Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiendelea na kipindi maalumu cha pili cha fatawa. Je, kafiri kweli aweza kufanya kheri na ikawa ni kheri kweli? Naam, kafiri aweza kufanya kheri na ikawa ni kheri kweli. Kafiri aweza kujenga misikiti, aweza kujenga madrasa, aweza kujenga vituo vya mayatima, aweza kusaidia wajane mayatima, aweza kusaidia wanyonge wasiojiweza. Yote huingia katika mema, isipokuwa tu malipo yake kama tulivyosema kwenye kikao cha kwanza, atalipwa kwa kulishwa na starehe atakazozipata katika dunia. Kesho yaumul qiyama, laisa lahu fil akhirati min nasib, wallahu alam. Suala lingine, kuna hii hadithi, anapokufa mwanadamu katika amali yake zote, amali zake zote isipokuwa kwa mambo matatu: sadaka yenye kuendelea na elimu yenye kuleta manufaa, ama mtoto mwema mwenye kumwombea maiti. Hadithi imepokewa na Muslim. Sasa suala linasema, je, hadithi hii inatabikiana na mtu kafiri? La, mtu kafiri haintabik hadithi hii kwa kuwa mema yote aliyoyafanya sadaqatu jaria lahu ni sadaqatun jaria, kwa kuwa kila kukitumika yeye hupewa thawabu kule. La, thawabu zake ni yale aliyoyapata duniani kwenye kula kwa uzuri na wengine. Kesho akhira hana fungu lolote. Kwa hivyo hadithi hii haintabiki mtu kafiri. Inafaa kuzuru kaburi la kafiri? Ibn Baz rahimahullah asema, ikiwa kulizuru kaburi la kafiri kwa kutukua mazingatio, basi kutakuwa hakuna ubaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuru kaburi la mamake na akantaka ruhusa Mola wake mlezi amfanyie istighfari, asiruhusiwe. Akataka ruhusa amzuru, akaidhinishwa kwa kupewa ruhusa amzuru, wa innama udhina lahu biziyara. Kwa hivyo la mania min qiyami lmuslim biziyarati qabri lkafir, hapana kizuizi kusimama muislamu kwenda kulizuru kaburi la kafiri. Faqad nassa ala jawazi dhalika fuqahau shafiiya, wametoa nasi katika kujuzu hilo wanafikihi wa Imamu Shafi na Ahmad bin Hanbal, wafuasi wa Ahmad bin Hanbal. Lakini kunzuru kwako kaburi la kafiri laisa ligharadhi duai, isiwe kwa lengo la kwenda kumwombea, wala listighfar, wala kwenda kumfanyia istighfar, wala yusallimu alayhi aidan, wala simsalimu kama vile tulivyofunzwa kuzuru makaburi ya Waislamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Unatakiwa useme nini ukipita katika kaburi la mtu kafiri? Naam, Mtume alayhi salatu wassalam asema, haithuma mararta biqabri kafirin, namna utakavyopita kwenye kaburi la kafiri, fabashirhu binnar, basi lipe bishara ya moto, lipe bishara la moto. Alikuja mbedui kwa Mtume SAW sallam, kisha akasema, hakika babangu alikuwa akiunganisha kizazi, alikuwa hivi akawa hivi, akawa hutaja mema ya babake. Sasa nataka kukuuliza ya Rasulullah, aina huwa babangu uko wapi na yote haya aliyofanya ni mema? Mtume akamwambia, finnar, babako uko motoni. Mwara huchi kibedui alipojibiwa hivyo na Mtume, kama kwamba aliguswa na kitu, akamwambia, ya Rasulullah, fa aina abuka, na babako nawe uko wapi? Qala, Mtume ndio akamjibu mbedui, haithuma mararta biqabri kafirin, namna utakavyopita kwenye kaburi la kafiri, fabashirhu binnar, basi lipe bishara ya moto. Fa aslama al-arabiyu ba'd, ule mbedui baada ya hapo akasilimu. Faqala, kisha akasema kana desturi mabedui, laqad kallafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenipa taklifi, amenipa tabu, amenikalifisha tabu. Tabu gani? Ma marartu biqabri kafirin, situpicha kwenye kaburi la kafiri, la bashartuhu binnari, ila nimpe bishara ya moto. Amenipa tabu. Ni hadithi ambayo akhrajahu Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir. Wa hadithun akhar ni hadithu Abi Huraira, idha marartu biquburina wa quburikum, mkipita kwenye makaburi yetu na makaburi yenu, min ahli aljahiliya, fa akhbiruhum annahum min ahli an-nar, wapeni habari kwamba wao ni katika watu wa motoni. Maa maqalati alhadith, pamoja na makala ya hii hadithi niliyoisema. Tayib.
Je, kafiri tunafaa kumwombea? Tunafaa kumwombea kafiri? La, kumwombea kafiri haifai. Kumwombea dua bilmaghfira faharamun, hilo ni haramu binasi lquran wa ijmai lumma. Ikithubutu kwamba kuwa mtu amekuwa ni mushrik ama ni Myahudi ama ni Mnaswara ama kwenye mila yoyote katika mila ya kufru, na akafa juu ya shirki zake na ukafiri wake bila kutubu, basi haifai kumtakia rehma, kumuombea rehma wala kumuombea dua ya maghfira baada ya kufa kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashankidhia yeye kukaa milele motoni, na kumuombea rehma ni kutaka kubadilisha kadhaa ya Mungu aliyomkidhia, aliyoipitisha kadhaa ambayo haibadiliki wala haibadilishwi kwa dua ya mtu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 113 Tauba asema, ma kana linnabii, haiwi kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia istighfari washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni akraba, min ba'di ma tabayyana lahum, baada kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, kuwa watu wao watu wa jahannam, ni watu watakaoingia motoni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatonisikia mimi yoyote katika umma huu, yahudiyun Myahudi, wala nasrani wala Mkristo, thumma yamutu, kisha kafa, walam yu'min billadhi ursiltum bi, na asiamini nilichotumwa nacho, illa kana min ashabi nnar, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Rawahu Muslimun wa ghairuhu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Shekhe, tueleze sampuli za ziara. Naam, ziyaratul quburi ala thalathi maratib, kuzuru makaburi kwa daraja tatu. Daraja ya kwanza, ziyaratun shar'iyan masnuna, pana ziara ya kuzuru makaburi kisheria ambako kumesunishwa. Wa hiya ziyaratu quburi lmuslimin, nao ni kuzuru kaburi za Waislamu, min aqaribin wa ghairihi lisalami alaihim, kwa aqraba na wengineo kwa ajili ya kuwasalimu na kuombea, waduai lahum, kuombea dua, watadhakuri lmauti wal akhira, pia kukumbuka mauti na kukumbuka akhira. Ziara ya kwanza hiyo, sampuli ya kwanza. Athaniyatu, ziara ya pili, ziyaratu quburi lmushrikina, ni kuzuru makaburi ya washirikina makafiri, litadhakuri lakhirati, kwa lengo la kuikumbuka akhira, wa suali llahi lafia, na kumwomba Mungu afia, wathabati ala ddin, na kuthubutu juu ya dini. Yakirudi kwako hayo, fahadhihi jaiza, kuzuru huku kwafaa, lima fiha min atadhkiri binicmati lislam, kwa yaliyomo katika mtu kukumbuka neema ya Uislamu na huwa alokufa kafiri. Athalithatu, ziara ya tatu, ziyaratun muharrama, ni kuzuru kuliko haramishwa. Wa hiya nauani, nazo ni sampuli mbili. Ziyaratun shirkia, kuzuru kishirikina, kuzuru na ziara iwe ziara ya shirki. Watakunu bisuali lmauta, na ziara ya kishirikina ni kuwa venye kuzuru kwenda kuomba maiti walokufa. Qadai lhajati, kuomba maiti kukidhiwa haja. Wa kashfi lkurubati, na kuondoshewa matatizo. Wa shifai lmardha, na kupoza wagonjwa. Wa duai lamwati, na kuomba maiti. Watawafi haula lquburi, kutufu kuzunguka makaburini. Wassalati ila lquburi, kuswali ikiwa umeelekea makaburi. Fahadha kulluhu shirkun akbar, haya yote ni shirki kubwa. Muhbitun lilamali, tena hupomoa amali. Qala taala, walaqad uhiya ilaika, hakika umefunuliwa wewe kwa wahi. Wa ila alladhina min qablika, na wale ambao ni kabla yako wewe. La in ashrakta, iwapo utashirikisha Mungu, la yahbatanna amaluka, amali zako zitapomoka. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika jumla ya wenye kukhasirika. Wallahu alam. Suala la mwisho, inafaa kumzungua mtu kafiri akiwa mgonjwa kwenda kumpigia ruqya? Laisa hunaka ma yamna, Hakuna chenye kuzuia min hadha alfi'li, kufanya kitendo hiki kunzungua kafiri. Walquranu lkarim, na Qurani tukufu, jaala Allahu fihi shifaa ma jaala fi lasali shifaan au zaiti wa ghairiha min alashya, amejalia kwenye hilo la kuzungua pana shifa kama ambavyo kwenye asali pana shifa, mafuta ya zeti pana shifa. Fahadhihi asbabun lishifa, hizi ni sababu za shifa. Wallahu huwa shafi, na Mungu ndiye mwenye kupoza. Fala basa biruqyati hadha shakhs, hapana ubaya kumpiga zunguo mtu kama huu. Wa bikhassa hususan annaka tatma'u fi islami hadha alkafir, ikiwa una tamaa ya kusilimu kafiri huu. Lakini ikiwa mpiga makruki kwenda kula wali tu na yeye amekita tu kwenye ukafiri wake, basi hapo ni masala mengine. Wallahu alam wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.